Television kokote kule uliko. Shukrani kwa wewe ambao unaendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment chini ya video kwako ili uwe mtu wa kwanza kupata matukio na taarifa mbalimbali kutoka kwenye channel ya kwetu. Lakini lengo letu hasa ni kukusogezea baadhi ya vitu ambavyo vimetrend, vimemake headline na vitu kama hivi hapo. Sasa leo ninadondoka moja kwa moja huko nchini Kenya. Kuna moja kati ya tukio ambalo limehappen na vitu kama hivi hapo, ambapo sasa na kudondosha ili hapa tukio ile. Kuna mtoto amefariki katika mazingira ya kutatanisha, na tukio hili bana limetokea huko nchini Kenya, ambapo mtoto huyu alikuwa akicheza na kuku. Yani kama unavyojua mifugo inakuwa inafugwa pale nyumbani. Sasa akawa anacheza cheza na vile vikuku, so yule kuku bahati mbaya akawa ameluka, kampiga piga vimabawa pa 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 na vitu kama hivyo. Sasa mtoto akapata mshtuko wa moyo, yani mshtuko kwa namna moja ama nyingine, mtoto kama amepoteza maisha, tukio ambalo limestaajabisha sana wakazi wengi wa Kenya na vitu kama hivi hapo. Lakini mama yake mzazi ameripoti kupitia Hope Television na vitu kama hivi hapo, na anatujuza kwa undani zaidi jinsi tukio ambavyo limehappen.
Sasa kwa hiyo harakati ya mtoto kucheza akitaka kwenda kushika hizo vifaranga, na kuku naye ikaruka. Vile iliruka, mimi nilikuwa nimelea mtoto. Hiyo kuku vile iliruka ilitaka kumgonga na mimi. Sasa alishituka wakati hiyo mabawa ilimguza kwa uso. Vile alishituka hivyo na akaanza kulia. Kwa hiyo harakati ya kulia aliendelea tu hivyo kulia, hata hakujaribu kunyamaza. Kulia, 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 muda kidogo naona mtoto anaanza kuzimia. Hakuwa ameguza kifaranga, vifaranga nilikuwa nimefunikia pale. Kwa hiyo kitu yenye nilikuwa nimefunikia vifaranga inaonekana ndani. Sasa alipoona vifaranga ikicheza hapo ndani na pia anacheza anataka aende ashike na kuweza kushika, mimi nimemlea niko juu ya stool na kuku iko kando. Sasa wakati kuku iliona anataka anacheza akipeleka huko mkono, ndiposa ilitoka huko ikitaka kumrukia.
Yep, ndo hivyo kama ulivyomsikia mama mzazi wa huyo mtoto mdogo kutoka huko nchini Kenya, tukio ambalo limestaajabisha watu wengi zaidi. Kwa upande wako inakaaje? Andika comment ya kwako hapo chini na sisi tutapita nayo na tutasoma nayo, au vipi? Lakini swala la msingi usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment chini ya video kwako.